Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah khairi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kupata klipu hii, basi nenda kampe na mwenzako, kwa sababu hii ni faida kubwa ambayo naitoa na nina imani watu wengi itawafikia faida hii na klipu hii. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye wepesi katika kila jambo ambalo lina uzito ndani yake. Inshallah leo nitakupa njia ya kutoa jini chuma ulete. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kama shekhe, tunaomba utupe dawa ya chuma ulete. Sawa. Watu wengi sana wamekuwa wakipiga simu wana tatizo hilo, shekhe, hebu tupe dawa ya kumtoa jini chuma ulete kwenye biashara zetu. Sasa leo nitakupa dawa hii, nenda kaifanye mwenyewe insha Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dawa ni mujarabu sana. Nile kutoa kwa madawa ya chuma ulete kuhusu msaka uchawi. Unachukua msaka uchawi unachoma kama vile udi au ubani katika duka lako au katika nyumba yako, chuma ulete ataondoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo nitakupa dawa iliyokuwa nzuri zaidi zaidi ya hii niliyokupa juzi insha Allah. Ikiwa una tatizo la kuwa na jini chuma ulete, ima katika biashara yako au nyumbani kwako au ofisini kwako, sehemu yote una tatizo la jini chuma ulete na unataka umtoe jini huyo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, utafanyaje? Utafanya hivi: nenda katika duka la madawa ya kisunna. Ukishafika katika duka lile, utamwambia muuza duka akupe dawa inaitwa msaka uchawi wa unga, akupe dawa inaitwa msaka uchawi wa unga. Kisha baada hapo mwambie akupe na ubani mweupe, akupe dawa msaka uchawi wa unga, akupe ubani mweupe, kisha akupe na ubani mweusi. Dawa tatu hizi. Narudia tena, mwambie muuza duka akupe dawa inaitwa msaka uchawi wa unga, akupe ubani mweupe, kisha akupe na ubani mweusi. Ukishapata vitu vitatu hivi, vimix kwa pamoja, vichanganye kwa pamoja, kisha baada ya hapo urudi nyumbani kwako au katika ofisi yako au katika eneo lako la biashara, washa moto kwenye chetezo, kisha choma vile vitu vitatu. Baada ya kuvichanganya, choma katika moto kama vile ubani au kama vile unavyochoma udi. Wakati unachoma, nuia ya Rabbi, kupitia dawa hii na kupitia dawa hizi ninazozichoma, kama kuna jini yoyote chuma ulete katika hii biashara yangu, katika ofisi yangu au nyumbani kwangu, na kuomba mtoe jini huyo kwa uwezo wako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishachoma hivyo tu, choma ndani ya siku 3. Yaani kama utaanza leo utachoma mara moja, na kesho utachoma mara moja, na kesho kutwa siku 3 utachoma mara moja. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa ni mtu mwenye kuishi kwa amani katika biashara yako, na jini yoyote chuma ulete hatoweza kukufikia wala kuchukua pesa zako kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.